Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo la wengi ni misingi. Kuna wengine tupo hapa hatujishughulishi na chochote kwa sababu tunaamini ili ufanye kazi biashara lazima uwe na mtaji mkubwa. Ni misingi ya wewe.
Wakati kwa kawaida inatakiwa ukiuona mlango hata kama ni mdogo ingia
kwenye kupambana. Mfano mzuri, unaona ule mlango au huu hapa, huu ni mdogo. Maanake kuna watu walipata kazi za 150,000 wakakataa
kwa sababu waliona mishahara yao ni midogo. Kumbe ukiingia kwenye mlango mdogo, mlango ni mdogo, lakini ukiingia ndani ni kukubwa. Safari moja inaanzisha safari nyingine. Wewe ingia na moja, ndani ya moja utaikuta mbili, utaikuta tatu, utaenda kwenye 10, utaenda kwenye 50, baadaye unafunga 100, lakini ulianza na moja.
Na hakuna mtu ambaye yuko vizuri kiuchumi kama mtu ambaye anafanya vitu vidogo vidogo ambavyo sisi tunavidharau. Unauza unapata faida 30,000, hakuna naye kudai kodi, hakuna naye kudai TRA, hakuna kitu gani, unalipa tu hela ya usafi shilingi 500,
alafu unasonga mbele na maisha. Wenzako wanapata 20,000 kwa siku, lakini analipa 700,000 ya kodi, analipa TRA, maana ameshathibitishwa kama mfanyabiashara kamili. Nani ni zaidi ya mwenzie? Msingi mpya kwenye madhabahu leo. Ingia na mlango mdogo unaouona mbele yako. Huko mbele ni kupana kuliko unavyofikiria.
Yaani ukiwa nje unakotoka ni kupana, ukifika mlangoni ni padogo, ukiingia ndani ni kupana tena. Shida unatishika na mlango. Unaitwa kwa mtu kukanda chapati 3,000 kwa siku, unaona ni ndogo wakati hauna hela. Bwana Yesu asifiwe. Unaona ni ndogo na haupataki hata shilingi 500. Sasa hupati chochote, huyu anasema nakupa 3,000. Unataka mshahara mkubwa na huku haujasoma. Mwesikia kuna kazi ambayo hawajasoma. Darasa lako ni form 7. Sio 6, form 7. Na lenyewe ilikuwa umegawana nusu, yani kwa sababu ulikuwa mtoro, kwa hiyo zile siku za miaka 7 zimegawa katikati, yani una mitatu na nusu, ila kwa sababu ulikuwa unahudhuria mwaka mzima inaonekana una 7. Kichwani una madarasa 3.5. Upo tu sasa hivi, mshahara wenyewe mdogo.
Kumbe katika mlango mdogo unakoingia ni kukubwa na ulikotoka ni kukubwa. Na misingi hii ndiyo inayotutesa hata kwenye safari ya maisha yetu ya kiroho.
Misingi, watu ni misingi. Watu wanaamini sana, akiniombea fulani, nisema Ijumaa, akiniombea fulani nitapona. Wanalazimika kupanga foleni kama yuko mashineni ili aguswe na fulani, ili aweze kupona. Huo ni msingi mbovu.
Kwenye madhabahu hii tunauvunja kwa jina la Yesu. Sisi hapa tunachokiamini, kanisa lote hili lina power ya Mungu. Ukienda kwa watoto tulisema Ijumaa, upo moto wa Jehova unatembea, wakikuwekea mikono ni lazima utapokea uponyaji. Ukienda kwa vijana, iko neema ya Jehova iko, wakikuwekea mikono ni lazima utapokea uponyaji. Nenda kwa akina mama, jeshi kubwa wanaotangaza Injili, wakikuwekea mikono
unapata muujiza. Sema amen. Hiyo ndio misingi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio inafanya watu wanazunguka makanisani, yani leo yupo hapa, kesho yupo hapa, kesho yupo hapa. Kuna watu mnaweza mkawa mko hapa mmeombewa kwa kila style mpaka majivu mmepakwa kichwani.